Ambayo tunayajua, kwa ambayo tunatambua, tumeyasoma, tumefundishwa, lakini na mimi leo nimeona ni vema nikukumbushe, tuelekezane, tufundishane. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya nzuri, si ndio jamani? Nitakwenda kusoma vitabu kadha wa kadha, lakini nitaegemea kwenye kitabu cha Warumi. Bwana Yesu asifiwe. Warumi ile sura ya 12, Warumi sura ya 12 mstari ule wa 20 na kuendelea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa ambao wanaweza kuandika kichwa cha habari au kichwa cha somo leo kinaitwa onyesha tofauti kati yako na wao. Bwana Yesu asifiwe. Onyesha utofauti kati yako na wao. Bwana Yesu apewe sifa. Wao wakina nani? Hao tunaoishi nao, hao majirani, hao ndugu, hao jamii ambao hawajamjua Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini wewe uliyekwisha kumjua Yesu uoneshe utofauti ukiwa katikati ya hilo kundi la watu. Bwana Yesu apewe sifa. Najua haya ni maisha ya mtu, ni maisha ya watu, ni maisha yako, lakini nahitaji uoneshe ule utofauti. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, niseme hiki kitu kwamba maisha tunayoishi sasa ni maisha ya michanganyo, ni maisha ambayo tumechanganyikana, ni maisha ambayo tunaishi na watu tofauti wa tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Lakini na sisi tulikuwa katika watu kama hao ambao hawajamjua Yesu, hawamjui Yesu, hawamtambui, lakini sisi nasi tunaishi katikati yao. Sasa kama tunaishi katikati ya hilo kundi, lazima sisi tuwe tofauti nao. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima tujionyeshe kwamba tuko tofauti na hao watu. Tutajionyesha kwao vipi? Bwana Yesu asifiwe. Katika wokovu wetu, katika lile ambalo Yesu alitukomboa kwalo, tumepata neema ya wokovu. Kwa hiyo tunahitaji hiyo neema ya wokovu tuwaoneshe wale ambao hawajapata hiyo neema, ili wajue tofauti iko wapi. Bwana Yesu asifiwe. Sikia, nitasoma maandiko kutoka kwa Warumi ile 12:20 na kuendelea. Maandiko yanasema hivi: lakini adui yako akiwa na njaa mlishe, akiwa na kiu mnyweshe, maana ufanyavyo hivyo utampalilia makaa ya moto kichwani pake. Usishindwe na ubaya, bali uushinde ubaya kwa wema. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya jamani. Tumesikia maneno kutoka kwa Warumi. Paulo alikuwa akiwaonya, Paulo alikuwa akiwaelekeza, Paulo alikuwa akionyesha njia nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, sikio sio kitu kichepesi, sio kitu chepesi kumfariji adui yako. Bwana Yesu asifiwe. Adui ni adui. Haleluya. Lakini Biblia inakwenda kinyume na hilo andiko ya kwamba adui ni adui tu. Hapana, Biblia hapa inatuambia ya kwamba adui yako akiwa na njaa mpe chakula, kama ana kiu umnyweshe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama umenifanyia mabaya, mimi nikufanyie mazuri. Lakini kwa yote hayo nachukua hii pointi ya mwisho inasema ushinde ubaya kwa wema. Bwana Yesu apewe sifa. Ushinde ubaya kwa wema. Kuna pengine unasikia jino kwa jino. Si mimi leo nakukumbusha sio jino kwa jino. Ingawaje tunaishi maisha hayo ninahubiri hapa, hata mimi ishanitokea ya kwamba mtu ni jino kwa jino, lakini maandiko leo yanaturudi, maandiko yanatuonya, maandiko yanatuelekeza ya kwamba sio jino kwa jino, ni kwamba kufanyia mabaya wewe tenda mazuri, sogea mbele, nenda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwenye maandiko haya haya tuliyoyasoma, ukirudi mstari wa juu pale 19 utakutana na kitu kingine ambacho vinaweza kushare na hili andiko, nalo linasema hivi: wapenzi, Msijilipizie kisasi, bali ipisheni ghadhabu ya Mungu, maana imeandikwa, kisasi ni juu yangu mimi, mimi nitalipa, anena Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine huko tunakoishi, kwenye majumba yetu, kwenye jamii yetu tunakoishi, wakati mwingine wakitufanyia mabaya, sisi tunataka tulipe. Bwana Yesu asifiwe. Hatukubali, wameniibia, wamefanyaje, mimi nataka nilipize kisasi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini maandiko yanatuambia mpende adui yako, na mimi asubuhi ya leo ninakukumbushia mpende adui yako. Bwana Yesu asifiwe. Ni sentensi ngumu, ni ngumu kabisa kuitoa au kuyatenda yale, ni pagumu. Bwana Yesu apewe sifa. Ni vigumu mimi kumfariji mchawi, ni vigumu. Ameniroga, amekaa mgongoni, alafu leo anasema nikiona akiwa na njaa pale nikampe chakula. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Adui tuko nao nyumbani, maadui tuko nao makazini, tuko nao hata mashuleni, maadui tuko nao. Lakini leo Biblia inatuambia huyo adui hebu mfanyie wema, shinda ubaya kwa wema. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia imetuambia ushinde ubaya kwa wema, haijatuambia kitu chochote. Anasema tufanyie mabaya, wewe fanya mazuri, tembea zako. Bwana Yesu asifiwe. Tenda mazuri, ambapo wape chakula, kama na kiu mnyweshe maji. Leo nimekuja kukukumbusha kitu unachokifahamu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna hata mmoja ambaye hajui hiki kitu, kila mtu anafahamu, lakini sema wakati mwingine tunajisahaulisha tu, au kwa sababu ya ile gumu alilolitenda, kwa sababu mimi ni mwanadamu, ndipo na mimi nataka nilipize. Hapana. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Lakini Biblia leo inatukumbusha adui yako akiwa na njaa mpe chakula. Ni pagumu wapendwa, hapo ni pagumu, lakini Biblia inakuambia ni lazima, kama unataka uitwe mwana wa Mungu, lazima hayo uyatende, ushinde ubaya kwa kufanya mambo mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana somo langu hapo nasema onyesha utofauti kati yako na wao. Bwana Yesu asifiwe. Kama umeokoka, kama unamwitia Yesu, kama ni mfuasi wa Yesu, lazima uoneshe hiki kitu. Bwana Yesu asifiwe. Katika jamii tunayoishi, kule tunakokaa, lazima uoneshe hiki kitu. Tizama, yule amekuulia mtoto, amefanya mabaya, ameua mifugo, ameua kila kitu, alafu leo anakuambia nina njaa, unasema jirani yangu njoo chukue ule. Sikiliza nikwambie, ukifanya hayo ujue yeye kule anatetemeka, anajiuliza ndani, huyu mtu nimemfanyia mabaya, nimeua kila kitu, mifugo yake nimeipa sumu, lakini leo nina njaa, ninataka kufa na familia yangu ndiye anayenipa chakula leo. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo kuonesha utofauti wetu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Stefano. Stefano yuko pale anahubiria mambo mazuri, anafanya mazuri, anaambia, anaangalia juu. Stefano anamuona Yesu amekaa kwenye kiti cha enzi mkono wa kuume, anawaambia tizama, namuona Yesu, namuona Yesu. Wale watu wakaingia na ghadhabu, kwa nia moja wakamkamata, wakamtoa nje, wakaanza kumchapa mawe. Wakati wakichapa mawe, angalia juu, lakini Stefano nampenda. Bwana Yesu asifiwe. Alipiga magoti akasema, usiwahesabie. Bwana Yesu asifiwe. Unatandikwa jiwe, unatandikwa lingine, unatandikwa la mgongo, unapiga magoti, wanaongeza wanaongeza, lakini neno moja, e Bwana, usiwahesabie hatia hii. We ingelikuwa ni sasa, unaambia Bwana shusha moto, shusha moto, lakini Stefano anaambia usiwahesabie. Bwana Yesu apewe sifa. Stefano alisema acha wapige, acha wamalize, acha waniue, na ni kweli alikufa.
Bwana Yesu asifiwe. Stefano alikufa akaaga dunia, lakini alipoona roho inaacha mwili anakufa, akaangalia na hawa jamaa wamejaa ghadhabu, iwe mtoto, baba, mama, wote Biblia inaniambia walinia kitu kimoja, kumuua Stefano. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa hana pa kukimbilia, alikuwa hana la kufanya, lakini neno moja, mwanaume yule aliyejaa neema, aliyejaa misamaha, aliyejaa misamaha, alisema, Baba, wakati anapiga magoti, mawe yakiendelea kama mvua yakitoboa ubongo wake, lakini akasema, e Bwana, usiwahesabie hii hatia, usihesabu kabisa, usiwahukumu hao watu. Lakini Biblia inaniambia aliwaombea msamaha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi na wewe ni nani mpaka tuhukumu, mpaka tuwahukumu wale watu? Tuoneshe utofauti tukiwa katikati yao. Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa katikati yao tuoneshe utofauti. Bwana Yesu apewe sifa. Nani anisomea Wakorintho wa kwanza 4:12? Wakorintho wa kwanza 4:12. Pale tuangalie kitu ambacho tunaendelea kuonywa na kuelekezwa. Wakorintho wa kwanza 4:12. Nani aliyepata chapchap?
Neno la Mungu linasema, Wakorintho wa kwanza sura ya 4 mstari wa 12.
Linasemaje?
Maandiko yanasema, kisha twataabika, rudia, kisha twataabika tukifanya kazi kwa mikono yetu wenyewe, tukitu.
Haleluya, nitasoma mimi. Kisha twataabika tukifanya kazi kwa mikono yetu wenyewe, tukitukanwa twabariki, tukiudhiwa twastahimili, tukisingiziwa twasihi. Tumefanya kama takataka, tumefanywa kama takataka za dunia na tamaa ya vitu vyote hata sasa. Bwana Yesu asifiwe. Tizama maandiko yale, sisi tunajitaabisha tukiwaombea, tukifanya kitu ili dunia ikae na usalama, lakini tunaudhiwa, wanatunenea mabaya. Kama andiko inasema, tukitukanwa tuwabariki. Bwana Yesu asifiwe. Ni wangapi hapa wakitukana wanabariki? Haleluya. Tuseme ukweli. Unajitokea kanisani, unalinga zako, unaimba tenzi za rohoni, unakwenda unalinga, unaimba jiani, haleluya, asifiwe kwa jina la Yesu. Alafu ni jamaa anakuambia kwa jina la Yesu nini? Alafu linakutukana matusi, linakutukana, alafu unamwambia ubarikiwe, Mungu akubariki, Mungu akupe magari, ukabarikiwe familia, barikiwa nyumbani, barikiwa mashambani. Tunafanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Tunafanya hivyo, tunawaombea adui zetu, eh? Sasa tunafanyaje? Tutaoneshaje utofauti katikati yao? Bwana Yesu asifiwe. Sisi tumeokoka. Haleluya. Yeah. Hapa nasema tukifanya kazi kwa mikono yetu wenyewe, tukitukanwa twabariki, tukiudhiwa twastahimili. Bwana Yesu asifiwe. Unapotukana, je, unapotukana unastahimili? Haleluya. Wapendwa, hili somo Mungu ananifunulia wakati na mimi nikiwa kwenye majaribu hayo hayo. Mimi nafuga mbuzi bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nafuga mbuzi, nakutana na mambo mengi kwenye mashamba ya watu. Mbuzi na wenyewe hawana adabu. Sasa hivi majani ni mengi, lakini wakiona mahindi wanataka kimbilia mle. Matusi nayo yapata, nafikiri sio mimi, ni katoto. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nasema samahani, ni bahati mbaya tu, samahani. Bwana Yesu asifiwe. Lazima, lakini ndani naumia. Bwana Yesu apewe sifa. Sio kwamba kilitukana najisikia raha, najisikia burudani. Hapana mpendwa, ndani kunaumia, lakini ni lazima ustahimili, lazima ustahimili hayo. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ushinde ubaya kwa wema. Hakuna wewe kutukana alafu ukasikia raha. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukatukana ukasikia raha, unaweza kusikia burudani ndani, unaweza kusikia burudani kabisa. Hapana, Lazima utaumia, lakini panapoumia kule kule wametuambiaje? Warumi wametuambia kwamba shinda ubaya kwa wema. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima ufanye hivyo. Tunaweza kumtizama hata Yesu katika Mathayo ile Mathayo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mathayo 5, nani asome pale vizuri? Mathayo 5:43. Mathayo 5:43. Mathayo 5:43. Kuna mtu pale anaitwa Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mtu anajiita Yesu pale, anasema hivi, nitasoma. Mmesikia kwamba imenenwa, umpende jirani yako na umchukie adui yako. Si wamesema hivyo? Alafu anasema, lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Alafu anaendelea, maana yeye huangazia jua lake waovu na wema, huwanyeshea mvua wenye haki na wasio haki. Maana mkiwapenda wanaowapenda ninyi mwapata thawabu gani? Hata watoza ushuru je, nao hawafanyi hayo hayo? Sikiliza nikwambie, Bwana Yesu asifiwe. Hapa kuna fundisho. Haleluya, haleluya. Anasema hivi, tukiwapenda nikimpenda mlokole mwenzangu, naonesha utofauti gani kati yao? Kama mfano nikiegemea kwa mlokole mwenzangu, Bwana Yesu asifiwe. Kila siku naamka, umeamkaje mlokole? Haleluya, ubarikiwe, ninaondoka. Sasa ndio maana andiko linasema onyesha tofauti kati yao, hata kama sio mlokole, nenda kamsalimie. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, nenda kamsalimie. Tutaonesha tofauti gani kati yao na sisi? Ule upendo tunaopata kwa Yesu lazima na wao tuwaonyeshe. Bwana Yesu asifiwe. Ubaya kwa wema, tofauti. Yani wao wakifanya hivyo wasema kinyume nyao, wakifanya mabaya tenda mema. Na ndio maana andiko linatuonya. Na leo naonya, nawaelekeza, nawakumbusha hili andiko. Bwana Yesu asifiwe. Ni vigumu kabisa, na haya naongea sio kwamba na mimi yananihusu. Bwana Yesu asifiwe. Kwani mimi sikasiriki? Nakasirika, lakini baadaye kina kusoma maandiko yananihukumu. Bwana Yesu apewe sifa. Yananihukumu maandiko. Tenda wema kwa adui yako. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Lakini kisasi ni cha nani? Cha Bwana. Amenitukana, amenifanya afanyavyo, amenidhalilisha mbele za watu. Nitaenda ndani, nitasema lili lili, wewe uishi milele. Bwana wewe unaishi ndani, nimeumia ndani, nina hasira, lakini Bwana mrehemu yule mtu. Ndio maana nikamwambia muombe. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi tunafundishwa hapa na mwalimu, anatuambia ndani kukiharibika utafanya maovu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa yule anayekutukana uelewe ndani kumeharibika. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa kama ndani kumeharibika, roho yake imechafuka, roho yake iko kwa shetani, wewe roho yako iko kwa Mungu. Umetukanwa, unataka ujibu mapigo, wote mtakuwa mmeharibika ndani. Roho zenu zitakuwa zimeharibika. Kwa hiyo wewe ya kupasha huo utofauti naye, onesha utofauti. Akikutukana wewe bariki. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sio kubariki tu, wakati mwingine anatukana, mwambie baba ubarikiwe, mama ubarikiwe, kijana Mungu akubariki. Anafikiri kwamba umemdhihaki kwa sababu ndani kumeharibika, lakini utakuja kumuonesha kwa vitendo, kumpa chakula wakati ana njaa. Hapo ndipo atakapoelewa ya kwamba ile baraka ilikuwa sio ya matani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Narudia, atakapokutukana, atakapokunenea mabaya, wewe pale pale unambariki, unamwambia Mungu akubariki, Mungu akuzidishie, Mungu akupe maisha marefu yenye baraka na nguvu tele. Wakati unaongea hayo, atajua unamdhihaki.
Asifiwe. Ataelewa huyu ananidhihaki, lakini utaonyesha kwa matendo. Wakati ana shida, wakati ana njaa, pale nyumbani mtoto wake anaumwa, hajiwezi, unakwenda pale ukuta ameshachanganyikiwa, mtoto ndio yuko dakika za mwisho, unatia mkono pale juu, unasema kwa jina la Yesu, mtoto uhai urejee. Alafu unamwambia sikiliza, una baby shower hapo, weka mtoto mgongoni kwangu, unakimbia naye hospitalini. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unafanya huyo ni adui yako. Haleluya! Wakati unambariki alifikiria matani, sasa wewe unatakiwa uende kwenye matendo. Na ndio maana kitabu cha Warumi wanatuambia hivi kwamba mpe chakula, hayo ni matendo. Bwana Yesu asifiwe. Adui yako mpe chakula, maji mpe anywe kama ana njaa. Sasa wakati unatukanwa uliumia, lakini ukabariki. Kwenye matatizo unamuonesha kwa vitendo, unamuonesha tizama, mimi ni mlokole, ninamfuata Yesu, matendo yangu ni haya. Weka mtoto mgongoni, kimbiza hospitalini. Haleluya! Alafu kama hana kitu, hana hela, lipa kule, bili zote lipa, rudi nyumbani, tulia. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inakwambiaje? Unampalia nini? Wapi? Kichwani. Itamuuma, itamuumiza, hatahuzunika, anaweza kutafuta wazee, ambia twendeni mkaniombee msamaha, mimi mwenyewe nashindwa kwenda, nilimfanyia mabaya yule mtu. Bwana Yesu asifiwe. Na akija mbona nishasahau. Bwana Yesu asifiwe. Nilishasahau. Mungu akubariki, yale achana nayo, tuangalie ya mbele. Lakini sikiza nikwambie, kuna wengine hawawezi kuomba msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine hawawezi, wanakutusi leo, kesho wanaendelea, kesho kutwa wanaendelea. Mtondogo wanakutusi, ukipita wanakusonya, huyu mlokole gani? Sikiliza nikwambie, Biblia inaniambia hapo sasa Mungu ndo anaingilia kati. Haleluya! Hapo ndo wananiambia pale kwa maandiko yale, Mungu anaingilia kati, anakuambia kisasi sasa ni changu. Haleluya! Mungu anakuambia umetenda mema, umembariki, umempa maji ya kunywa, umempa chakula, lakini anaendelea, mwanangu kaa pembeni, ninaingia uwanjani mwenyewe. Haleluya! Yesu anaingia uwanjani kulipiza kisasi, anasema kisasi ni changu mimi, sio cha kwako. Umefanya ya kwako yatosha, umebariki yatosha, umempa maji ya kunywa yatosha, lakini bado anaendelea. Sasa niachilie uwanja, atakachokipata atajua mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Hilo nalikuta kwa Daudi. Daudi wakati anachunga kondoo za tajiri mmoja, alikuwa anaitwa nani yule tajiri? Nani anamfahamu? Amenitoka kidogo. Anakuwa anachunga zile kondoo wakati huko amejificha kwenye milima ya Ziklagi kule. Kuna tajiri alikuwa anachungia mifugo yake pale. Wakati anachunga mifugo, wanyang'anyi wakija kukamata mifugo anamsaidia, anawakimbiza, anapigana nao, anaokoa mifugo yake. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka ukafika, wakati yule tajiri anafanya sikukuu za kukata manyoya ya kondoo, anafanya sikukuu kubwa. Daudi akasema, ni nani anafanya sikukuu mjini? Anasema ni tajiri fulani yule ambaye kuna wanamsaidia wachukue kondoo wake. Aha, safi, huyo tutapata chakula sawa. Akatuma nani, nenda Kenedi wewe, nenda, nenda, akamwambia yule Daudi kule ambaye alikuwa anakulindia mifugo yako ana njaa, anaomba chakula kidogo ale na wafuasi wake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jamaa aliposikia akawatusi, akawaondoa mikono mitupu. Lakini kuna mama mmoja, mke wa jamaa, akachukua chakula akakimbia, akakuta sasa Daudi ameshapata taarifa, amemwambia kamateni panga zenu. Bwana Yesu asifiwe. Kamateni panga zenu, mimi nakwenda kumaliza. Haleluya. Nimepambana na wanyang'anyi, lakini yeye ananinyima mkate. Haleluya. Wakati anajiandaa sasa kuondoka kwenda kuangamiza, akakutana na mama yule. Alikuwa anaitwaje mama yule jamaa anaikumbuka? Abinani. Haleluya, Abigaili. Bwana Yesu asifiwe. Akakutana na yule mama mwenye hekima, amejaa Mungu, amejaa msamaha.
Akakutana na Daudi, Daudi akaomba msamaha, yule Daudi akakubali, akaridhika, akarudi nyuma, akampa chakula, Daudi akarudi nyumbani. Nini kilichoendelea pale? Bwana Yesu asifiwe. Mungu asema kisasi cha nani? Ni cha kwangu. Mungu alipomwangalia yule ni mpumbavu na hana akili, akaendelea tu na tabia yake, alikwenda akamkata moto. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alimuua, alimaliza kazi kule. Bwana Yesu asifiwe. Wewe samehe, wewe sahau, wewe mpe maji ya kunywa. Akiendelea Bwana atacheza naye. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, wana wa Mungu. Haleluya nyingi. Lakini leo ninakusihi haya maandiko yasitoke. Wewe bariki, wewe kikuruzu wabariki, wakiwa wana njaa wape chakula, usiwe na mipaka. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka somo letu linasemaje? Onyesha tofauti kati yako na wao. Kama mimi nimeokoka, wao hawajaokoka, yanipasha mimi nifanyeje? Bwana Yesu asifiwe. Ingawaje haya maisha ni magumu, yatakiwa ujitoe kweli kweli, lakini kama hujapitia maandiko haya hauwezi kufanya chochote. Bwana Yesu asifiwe. Anasema yani huyu jamaa amenifanyia mabaya, alafu nifanyie mazuri. Hapana, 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 hapana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hapa Mungu anatuambia kisasi ni cha kwake, yeye mwachie. Wewe tenda kama alivyokuelekeza, alafu hayo mengine mwachie yeye, acheze na yeye yule mtu, amzibe mdomo. Bwana Yesu asifiwe. Uwe kama Stefano. Stefano huyu alipigwa, aliteswa, lakini kinywa chake kilibariki. Bwana Yesu asifiwe. Wakati anakufa wanamuua, lakini ndani mwake usiwahesabie. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu tusome Luka 23, Luka 23, Luka 23, 33, 23, 33, Luka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haya tunakumbushana ni kwamba tunayajua, tunayaelewa, lakini tunakumbushana leo. Kuna wengine humu walishasahau. Bwana Yesu asifiwe. Ndio mnaona ni jino kwa jino tu, wananisengenya sasa, mimi ndo nitawasengenya mpaka atakoma. Bwana Yesu asifiwe. Yule amenisengenya, sasa mimi atakoma, mimi ndo mwenyewe Bwana. Kusengenya tu yamejaa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Leo nakwenda kulipiza. Sikia anasema hivi, Yesu akasema, Luka 23:33. Na alipofika mahali paitwapo fuvu la kichwa, ndipo walipomsulubisha yeye na wale wahalifu, mmoja upande wa kuume, mmoja upande wa kushoto. Yesu akasema, Baba, uwasamehe kwa kuwa hawajui watendalo. Bwana Yesu asifiwe. Wakagawa mavazi yake wakipiga kura. Watu wakasimama wakitazama. Wale wakuu wao walikuwa wakimfanyia mzaha wakisema, aliokoa wengi na ajiokoe mwenyewe, kama ndiye Kristo wa Mungu mteule wake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Huyu alikuwa ni Yesu. Alituonyesha nini Yesu? Alitutazamisha kitu gani? Alikuwa na uwezo wote, alikuwa na nguvu zote, walikuwa wakimsulubisha, lakini baada ya kumsulubisha pale msalabani, kuna neno aliusema. Sasa we ni nani mpaka usisamehe? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sikia, alisema hivi, Yesu akasema, Baba, uwasamehe kwa kuwa hawajui watendalo. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunajua tulitendalo, sisi tumefunguliwa, sisi tunaelewa. Wale wakitutendea yale hawaelewi, hawajui. Sasa tuoneshe utofauti. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wale hawajaijua kweli, wale ndani mioyo yao imeharibika, sisi iko vizuri. Sikiliza nikwambie, kama yupo anayekuudhi Alafu na wewe ukalipa maudhi, wewe na yeye hakuna tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Kama anakufanyia mabaya na wewe unataka ulipe mabaya, wewe na yeye hakuna tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Kama nikipita nikakuta mko mnazodoana, amefunga kibwebwe na amefunga kibwebwe, mko tupia nikutupie, alafu nikaona ni mpendwa, itabidi nirudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Nitakuacha na wala sitakuamlia. Baada ya hapo tutakaa vikao, tutakuongoza sala ya toba. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ubaya ushinde kwa wema. Anaweza kakutukana alafu ukageuka nyuma ukaondoka. Ushindi anaochukua nani? Yeye. Ameniogopa, ameniogopa yule, tizama anaondoka. Ubaya ushinde kwa wema. Bwana Yesu asifiwe. Kama nilivyokuja kusema, akiendelea yale mambo, Mungu ndiye anayeingilia kati. Maana kitabu kinaambia kisasi ni juu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Wakikufanyia mabaya, sikiza nikwambie, mimi ashawahi kunifanyia mabaya. Mbuzi aliingia kwenye shamba la jamaa, ikakanyaga, haikula, ilikuwa kama majani madogo tu, yani kidogo, hata kukiangalia hivi huwezi, mpaka hawajala. Akaniambia wamekula, nikamwambia hawajala bwana. Wamekula hawajala bwana, twende tukaangalie. Akanipeleka mpaka kutafuta, anatafuta ili hapa muhogo, unaona hapa, unaona hapa. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia hai sawa. Sasa katika fikra zangu nikamwomba msamaha, najua atanisamehe kwa sababu hakaonekana. Akaniambia kisheria kule wanahesabu miguu, hawahesabu alipokula, alipokanyaga. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama mbuzi amezunguka, wanahesabu kila mguu 10,000 10,000. Akaniogopesha, sasa Mungu wangu, mbona nitalipa hela nyingi? Bwana Yesu asifiwe. Nikaingia kuomba nini? Msamaha. Bwana Yesu apewe sifa. Nikamwambia nisamehe jirani yangu. Kweli kama ni sheria hiyo, atalipa hela nyingi sana. Naomba unisamehe. Ndio, atalipa hela nyingi sana wewe. Kabisa. Kwa hiyo mimi ninachokifanya ninaenda. Anasema usiende na kuomba msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anasema hapana, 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 nilipe. Nikasema sawa. Akasema sasa unanilipa kila katawi nikatoa shilingi 10,000. Tukahesabu vile vitawi, mama, 80,000 vitawi 8. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema see, mbona sio sawa? Akasema unalipa haulipi? Kama haulipi, akaleta na barozi pale. Bwana Yesu asifiwe. Barozi ni maswaiba, unajua watu wa pwani mtanisamehe, wakati mwingine mnajiangalia nyinyi sana. Haleluya! Lakini wewe uliookoka hauko pamoja nao. Bwana Yesu asifiwe. Walipokuja pale nikatetemeka, hii hela nitaitoa wapi? Sina. Ndani nilikuwa nina 20,000. Nikakimbia nikasema angalia, ninayo hii tu, na ndio nilikuwa nayo ya unga, maskini ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Akasema usirudie tena wewe. Akachukua ile hela bwana, akaondoka nayo. Hey, ili niuma. Bwana Yesu asifiwe. Nawaambia ukweli, ili niuma wewe. Asikwambie mtu ya unga hiyo, na sijui nitapata wapi nyingine. Lakini ilikuwa kwa kile kitu nikawapa ile hela. Nikaenda ndani nikasema Yesu, kweli kweli. Nikamwambia mama, naenda kuondoa mifugo yote hapa, sitaki mifugo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini cha ajabu ambacho kuja kucheki, asia lile shamba la yule jamaa, yaani liliungua. Bwana Yesu asifiwe. Yaani likawa mbuga ghafla. Hakuna mazao, hakuna muhogo, hakuna mahindi, hakuna ile kuweka na mbaazi mle, hakuna. Akafagia, alafu yakageuka kwangu. Bwana Yesu asifiwe. E Bwana, mahindi yalikuwa amekufa ya kwangu, Baba Dike anajua, yalikuwa ameshaliwa, yalistawi sehemu yote, yakastawi kwangu na nikala vizuri. Watu wakaniuliza umeweka nini? Bwana Yesu asifiwe. Lakini siri najua imeanzia wapi. Kisasi ni cha nani? Cha Bwana. Wewe tenda mazuri tu, wewe fanya mazuri tu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yanauma, yanauma ndani. Yanapouma ndani unajisikia vibaya. Mungu si anaona, yuko kule anaangalia.
Mwanangu anateseka, lakini amenihubiria vizuri pale. Haleluya, ametenda mazuri, lakini ndani anaugulia, ndani kuna uma, ndani kuna uma, lakini matendo amefanya vizuri. Na ndio haya aliyokuwa anatuambia adui yako. Wale watafsiri vizuri wanaweza kutafsiri nini maana ya adui. Bwana Yesu asifiwe. Adui sio mtu mzuri. Adui ni mtu mbaya. Adui muda wote atakuua. Adui muda wote atakukata shingo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ili ulipe kile, wewe tenda mazuri, achana naye. Atakunyemelea kuue, achana naye. Tenda mazuri, songa mbele. Alafu yeye Bwana aliyoko juu anaona kinachoendelea. Mara mbili mara tatu atamwadabisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunakwenda kumaliza. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza. Huwezi kuona ufalme wa Mungu pasipo kutenda haya. Bwana Yesu asifiwe. Tulioko hapa wote tunategemea siku moja tumuone Yesu, siku moja tumuone Mungu, lakini pasipo kutenda haya na mengine yanayofanana na haya, kuingia mbinguni huwezi. Utapita wapi wakati haujaonesha utofauti kati yako na wao? Bwana Yesu asifiwe. Wathesalonike tusomee pale 1:3. Onesha utofauti kati yako na wao. Mchungaji umeshaipata?
Wathesalonike wangapi?
Wa pili, hebu tuone wa pili pale.
Sura ya pili.
Wa pili 1 kwa kuanzia 1 3 mpaka kuendelea.
Kusoma Wathesalonike wa pili sura ya kwanza mstari wa 3, neno la Mungu linasema, ndugu, imetupasa kumshukuru Mungu siku zote kwa ajili yenu, kama ilivyo wajibu, kwa kuwa imani yenu inazidi sana na upendo wa kila mtu kwenu kwa mwenzake umekuwa mwingi. Hata na sisi wenyewe twaona fahari juu yenu katika makanisa ya Mungu kwa ajili ya saburi yenu na imani mlionayo katika adha zenu zote na dhiki mnazostahimili.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa sikiliza, kama unataka kuona ufalme wa Mungu, hapa maandiko nitarudia tena, mtasamahani. Anasema ndugu, imetupasa kumshukuru Mungu siku zote kwa ajili yenu kama ilivyo wajibu, kwa kuwa imani yenu inazidi sana. Bwana Yesu asifiwe. Imani yenu inazidi sana. Tuzidi kumshukuru Mungu kwa ajili ya kanisa hili. Imani yenu iko juu, imani yenu izidi sana, ili tuweze kumwona Mungu. Anaendelea sema, na upendo wa kila mtu kwenu kwa mwenzake umekuwa mwingi. Bwana Yesu asifiwe. Zidisheni upendo kama tulivyokumbushwa, upendo uwe mwingi. Bwana Yesu asifiwe. Upendo wa ndugu kwa ndugu. Huwezi kumpenda Mungu afu kamchukia ndugu yako asema kwamba nitamwona Mungu. Humuoni. Bwana Yesu asifiwe. Anza na ndugu yako, anza na jamii yako, anza na walio karibu yako. Kama ndivyo wanatuambia kwamba msipendane ninyi kwa ninyi, muoneshe fadhila gani? Yaani nimpende mlokole mwenzangu afu nimchukie wa kimataifa. Bwana Yesu asifiwe. Nitampenda kwa kumpa chakula kama alivyosema maandiko, kwa kumpa maji ya kunywa, lakini matendo yake nayachukia. Bwana Yesu asifiwe. Anaendelea sema, hata na sisi wenyewe twaona fahari juu yenu katika makanisa ya Mungu kwa ajili ya saburi yenu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ukitenda mazuri mchungaji hata furahi. Unapotenda mazuri mchungaji hata furahi. Akisikia uraiani kwamba Kennedy ametukanwa lakini amekaa kimya, atafurahi. Na ndio maana hapo alikuwa anawaambia tufurahi kwa ajili ya makanisa hayo yanayotii. Bwana Yesu asifiwe. Na imani mlionayo katika adha zenu zote na dhiki mnazostahimili. Bwana Yesu asifiwe. Na dhiki mnazostahimili, mnavyotukanwa, mnavyodhalilishwa, mnavyoonewa, wengine mnapigwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwinjilisti hapa alishawahi kupigwa. Unahubiri.
Pombe, we toka hapa, unapiga makelele tu. Wapo, hamjawaona? Si mmewaona huko mitaani, wanastahimili adha hizo, na ukiwaona wanateseka kweli. Wakati mwingine ukimwona anahubiri pale amechoka na njaa, jua la kwake, wengine wakati mwingine mvua inanyesha, ananyeshewa mvua ya mawe, hatoki pale, anaendelea kuhubiri. Wengine wanasema yule kichaa, lakini wanastahimili. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe leo nakwambia, ukiona watu kama wapelekee maji, akiwa barabarani anagonga injili, mpe maji, ingawaje wamejichanganya na uongo umo umo. Bwana Yesu asifiwe. Utawatambua tu. Kama unasoma Biblia, maandiko yamekaa, utatambua huyu ni wa uongo, huyu ni wa ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Pale Mbezi wapo huwaga naenda asubuhi nasikiliza pale, unakuta mwanzo mwisho wa mahubiri yake ameweka nyimbo ya dini ya Rose Muhando, sijui nani sijui nani, kaimbo kanako kamata roho za watu, alafu yeye neno lake toa toa, Mungu atakubariki.